Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nasibu Junior, Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady pamoja na Nillan. Tunafahamu siku ya leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Nillan, anatimiza miaka 7. Nadhani hiyo taarifa nimetoka kukuletea. Nikakujuza pia kuhusiana na Diamond Platnumz bwana, kutoposti, Mama Dangote kutoposti na vitu kama hivyo. Lakini pia nikakwambia kuwa leo pia Shakibu anaendelea kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alizaliwa usiku wa kuamkia jana, unaona bwana, lakini Nillan yeye alizaliwa usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo wote wanasherehekea siku zao za kumbukumbu za kuzaliwa pamoja. Unaona bwana, ni kitu kizuri, kitu poa, na Zari Boss Lady ameweza kuwapost yote na yes, na kuwatakia heri ya siku yao ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa NJ ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch, na tunafahamu akaunti ya Instagram ya NJ inaendeshwa na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo manake kitu chochote ambacho utakiona kwenye page ya NJ basi jua kimepostiwa na Tanasha Donna Oketch, yeye ndo ni control account. Sasa leo ni siku ya Nillan ya kuzaliwa, na tunafahamu sasa hivi hawa watu wameshakuwa pamoja, wameshaunganisha undugu wao, wameshakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya wanafanya kwa kushirikiana. Sasa kwa vile ni birthday ya Nillan, Tanasha Donna Oketch bwana ameamua kumposti huyo dogo ambaye ni Nillan kwenye akaunti ya Nasibu Junior. Ni kama sasa Nasibu kamuwish kaka yake ambaye ni Nillan, mtoto wa mama mwingine, mtoto wa Zari Boss Lady, happy birthday. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo inapendeza, jinsi gani ambavyo ilivyo vyema kabisa. Mara ya kwanza haya mambo tulikuwa tunayaona kwa NJ na Dylan, lakini kwa sasa hivi NJ anacheza pati zote mbili, anacheza kwa Hamisa, anacheza na kwa Zari Boss Lady. Pote Tanasha Donna Oketch hataki kuonesha utofauti, hata kwa huyu ambaye familia inamkataa Dylan, yeye Tanasha Donna Oketch yuko naye safi, na hata katika matukio yake ya birthday na vitu kama hivyo, kupitia akaunti ya Instagram ya NJ, Tanasha waga anamposti hata Dylan. Kwa hiyo Nillan pia ameweza kupostiwa kwenye akaunti ya NJ, kama NJ kamuishi pia kaka yake Nillan happy birthday, lakini ni kwa kutumia mkono wa Tanasha Donna Oketch kwa sababu yeye ndo ani control hiyo account. Unaona bwana, so amechukua, ame screenshot, Tanasha Donna Oketch ame screenshot picha ya Nillan kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu anakuja na kusema kwamba amekuja na kuiposti kwenye akaunti ya Nasibu Junior hiyo picha aliyo screenshot, alafu akaja akasema happy birthday Broski, happy birthday Broski. Anasema kwamba may Allah bless you always. Akaweka emoji ya love, emoji ya hii ni nini hii, sijui ma popcorn ya sijui manini, akaweka pia emoji ya kistar. Naona bwana, so ni kama vile anamuishi, anatakia heri katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini pia anamtakia maisha fulani ya ustar, nyota yake ikang'are huko baadaye. Naona bwana, so yeah, ni kitu kizuri nimependa kuona Tanasha Donna Oketch pamoja na watoto wa Zari, pia mtoto wa Hamisa ambao wamezaliwa na baba mmoja, basi anakuwa nao safi, haoneshi matabaka. Nitakuwekea comment za watu kama huyu hapa alisema wow, wow, wow. Sio kijana tena, sio mtoto tena. Anasema nimekutazama ukikua step by step na kupenda mno na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, maisha marefu na kila kitu. Tunakuombea sana uweze kukua katika upendo na ndani ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu akuongoze katika njia zako, azifanye ziwe zenye baraka, upendo na furaha. Anasema kwamba ukawe kichwa na sio mkia. Happy birthday to you Nillan. Aise, kuna comment ambazo unaweza ukaziona, ukazisoma ukaona huyu mtu bwana ni ameandika kutoka moyoni kabisa, anamwombea mtu baraka, anamwombea mtu amani, anamwombea mtu heri, anamwombea mtu mafanikio, anamwambia ukawe kichwa na sio mkia.
Nillan asivi sio mtoto tena, ukue katika mikono na ukue katika njia zimpendeza Mungu jamani, ukue katika njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu. Yakaja akasema Diamond Platnumz hajambo, anasema kwamba na vile alivyosikia kwamba Harmonize anataka kutoa wimbo wake kesho, basi atamuishi mtoto wake kabisa ili atengeneze kiki watu wamfuatilie yeye na sio Harmonize. Yakaja akasema pia kwamba kwani Harmonize ana shida gani? Mbona anamwamini Mungu aliye hai? Anasema riziki anatoa Mola na hawezi zuia mtu. Yakaja akasema mbona na Harmonize alitoa album siku ya birthday ya Zuchu au kunya anye kuku akinya bata kaarisha. Yakaja akasema kwamba happy birthday Nillan, Mungu azidi kukupa baraka tele. Yakaja akasema happy birthday from Sarantha and NJ. Yakaja akasema happy birthday Prince, happy birthday boy. Yakaja akasema happy birthday husband. Anasema Mungu akupe maisha marefu yenye baraka, nakupenda mno. Huyu akaja akasema anajiita huyo ni icon the world boss. Ndo anasema yeye ni mke halali wa Shakibu, mke halali wa Nillan. Yakaja akasema wow baba, anasema you are so handsome, happy birthday Prince. Yakaja akasema wa December kama mimi, happy birthday Nillan, long life. Happy birthday Nillan, una mapigo kama ya Prophet Lovi. Yakaja akasema pia kwamba happy birthday baba, happy birthday Nillan, many more blessed years to come. Happy birthday Prince Nillan, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukupatia baraka tele inshallah. Nasema kwamba nakutakia afya njema.